Kwa majina naitwa Kahabi Joyce Madoshi Kimotoli. Ni mtoto wa tatu katika familia yetu yenye watoto watano. Kwa hiyo na wakubwa zangu wawili na wadogo zangu wawili. Kwa sasa ni daktari wa binadamu, ndiyo Mungu amenibarikia kusoma mpaka kufikia katika hatua hiyo. Niko naihudumia nchi au wananchi kipengele cha udaktari. Mimi na mchumba wangu tulikutana kwa mara ya kwanza. Tulikutana kwa mara ya kwanza nikiwa darasa la sita. Ilikuwa ni mwaka 2000, maana ilikuwa ni mwaka 2000 kama na sita hivi na sita na tano. Nikutana naye kwa mara ya kwanza katika shule hapa Geita Primary, ilikuwa inaitwa shule ya Kinderland. Yeye alihamia hapo shuleni kwetu, ndio kwa mara ya kwanza yani ndio tukajuana, hatukuwa wapenzi wala nini, ilikuwa tunafahamiana tu. Na darasa saba nimemaliza mwaka 2008, form 1 nikaanza 2009. Kwa hiyo nikutana naye nikiwa darasa la sita nadhani mwaka 2007. 2007, 2006 kama sijakosea. Sasa tukumaliza naye la saba. Tulisoma naye mwaka mmoja tu ambao huo ni darasa la sita. Yeye akawa amehama shule tena. Akaruka darasa moja. Yani kwa hiyo yeye hakusoma darasa la saba huko alikoenda. Akaenda akaanza sekondari. Tulikuwepo tunawasiliana kwa design hii, maana tunakutana likizo. Kwao ni Geita, nyumbani kwetu ni Geita. Bado nilikuwepo na marafiki zangu mimi ambao wazazi wake, wala marafiki zangu wa kike ambao wazazi wake yeye ni walikuwa ni kama family friend na marafiki zangu. Kwa hiyo kuna muda mwingine nilikuwa nikienda nyumbani kwao na marafiki zangu tunakutana. Kwa hiyo tukawa tumeendelea kufahamiana kwa staili. Hapakuwa na ahadi kivile. Lakini basi tu labda niseme mambo yalianza kukolea kolea hivi nilipofika form 6 chuo huku ndio tukaanza kama sasa mahusiano ambayo yangeweza kuja kuleta matunda. Ndio tukaanza urafiki ule tofauti na urafiki wa kawaida. Aishawahi kusema nakupenda. Hayo maneno kama hayo yalikuwepo. Makwazo hayawezi yakaisha mkiwa watu wawili. Kama tu unaweza ukakwazana na mzazi wako, mdogo wako, ndugu yako. Kwa hiyo na yeye ni binadamu ambao ukweli kukwazana tumekwazana mara kadhaa. Nimemkwaza, kanikwaza, lakini zaidi ya yote tunamshukuru Mungu tumeweza kusameheana, tukaendelea mbele mpaka sasa hivi tumeamua kwamba ndio tutakuwepo wote katika safari yetu ya maisha mpaka pale Mungu atakapoamua kututenganisha. Mume wangu mtarajiwa ninamwambia kwamba ninampenda sana, ninaombea tukaweze kuwa na familia moja nzuri yenye furaha, amani, mafanikio, tukafanikiwe pamoja kama ambavyo Mungu ametubarikia. Kabla hatujakuwa na chochote, tuko watoto wadogo, tumekuwa marafiki, tumefika hapa mpaka tunaenda kuanza familia. Mungu akatupe maisha marefu, miaka mingine mingi zaidi, tuje tuwasumilie wajukuu zetu baraka ambazo Mungu ameweza kutubarikia tukakutana nazo siku zote. Zaidi ya yote nampenda sana na tafurahi kuwa naye katika safari yangu ya maisha. Mi sio mpenzi sana wa michezo, lakini kwa sababu nyumbani unakuta watoto au wadada wanapenda kuangalia ile michezo ya Azam TV, unajikuta unaangalia. Kama yeye anapenda kuangalia movies za wazungu huko, akiangalia unaangalia. Kwa hiyo kwenye mambo ya TV mimi sio expert, naangalia kile ambacho watu wanaangalia. Hakuna timu ninayoshabikia, lakini kwa vile yeye ni Simba, mimi lazima niwe Yanga. Humo ndani ili tutofautiane. Mume wangu mtarajiwa niweze kusema ni mcheshi, ni muongeaji sana. Niweze kusema kwamba ni mcheshi, ni muongeaji sana. Kama kuna jambo hajalipenda hawezi kulikalia kimya, kwa namna yoyote anaweza akalisema.